Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ikiwa kama moja ya majukumu ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inategemea kufanya utafiti kuhusu nafasi ya mifuko ya skimu za afya kwa wananchi kufikia huduma za afya. Hayo yamesemwa leo Julai 31 mwaka huu na Kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Dkt.Thomas Masanja alipokutana na waandishi wa habari katika ofisi ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora jijini Dodoma.
Na tume katika mwezi Julai mpaka Septemba inategemea kufanya utafiti kuhusu nafasi ya mifuko ya skimu za afya katika wananchi kufikia huduma za afya. Tunafanya utafiti huu kama moja ya majukumu ya tume. Tunajua tume inaundwa na katiba, lakini katiba hiyo hiyo inatoa majukumu na mamlaka ya tume. Sasa moja ya majukumu ya tume ni kufanya tafiti, lakini mwisho wa siku kutoa mapendekezo kwa serikali na mamlaka yoyote itakayoonekana inahusika. Na kwa rejea tu ibara ya 130 1D inaeleza majukumu hayo kufanya tafiti kwa tume, lakini vile vile kipengele cha 6(1)(d) cha sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora sura ya 391 nayo inaipa jukumu tume kufanya tafiti. Na tunafanya tafiti hii kwa kuangalia moja ya haki za binadamu nchini ambayo ni haki ya afya.
Masanja amesema mwaka 2003 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya bima ya afya kwa wote ikiwa na dhumuni la watu wafikie huduma za afya kupitia skimu za afya iliyojieleza kwenye katiba katika kipengele cha 5 ikizungumzia skimu za afya za umma pamoja na kampuni binafsi inayotoa huduma ya afya.
Na tunajua mwaka 2003 Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya bima ya afya kwa wote mwaka 2003 kama tunakumbuka. Na katika sheria hiyo dhumuni kubwa au moja la madhumuni ya sheria ni kufanya kwamba watu wafikie huduma za afya kupitia skimu za afya. Na ukienda kwenye sheria hiyo kipengele cha 5 kinasema skimu za afya ni zipi. Inazungumzia skimu za afya za umma kwa maana ya mfuko wa taifa wa bima ya afya, lakini unazungumzia kampuni binafsi ambazo zinatoa bima ya afya. Kwa mfano kuna Strategies kama tunaifahamu, lakini kuna Voda Bima, kuna Jubilee Insurance, kuna Assembly Insurance, nikitaja chache, lakini hizo zote zinatoa bima ya afya. Kwa hiyo ukienda kwenye sheria kama nilivyosema, hiyo sehemu ya 5 kipengele cha 5 kinasema kutakuwa na skimu za bima ya afya nchini. Moja itakuwa ni skimu la bima ya afya la umma, lakini pili itakuwa ni makampuni binafsi.
Aidha, Masanja amesema lengo la utafiti ni kutathmini ili kuona jinsi gani bima ya afya ambazo zinaongozwa na sheria ya bima ya afya kwa wote inasaidia wananchi kufikia huduma ya afya.
Lengo la utafiti ambao tunaenda kufanya ni kufanya tathmini sasa kuona kwa jinsi gani hizi skimu za bima ya afya ambazo zinaongozwa na hiyo sheria ya bima ya afya kwa wote zitasaidia wananchi kufikia huduma za afya. Tunajikita kwenye kusaidia kufikia huduma za afya, kwa sababu unapozungumzia haki ya afya, maana yake unazungumzia jinsi ya kufikia huduma, lakini uwepo wa huduma hizo, lakini unazungumzia ubora wa huduma zenyewe. Sasa sisi katika utafiti huu tumejikita tu kwenye eneo moja ambalo jinsi gani sasa wananchi watazifikia hizi huduma za afya. Tunatambua huduma jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba uwepo wa hizi huduma. Tunajua zahanati zinazojengwa, hospitali zinazojengwa. Kila mkoa tunajua kuna hospitali za rufaa, lakini tuna hospitali za rufaa za kanda, tunajua hivyo. Kwa hiyo huduma kuwepo Kwa sasa hivi tunadhani sio kitu cha kufuatilia sana, cha kufanyia utafiti. Tunachoangalia sana sana kama nilivyosema ni jinsi gani sasa wananchi wanafikia hizo huduma, lakini kwa kupitia hii skimu za bima ya afya.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Weru Mtaki wa Washindi Media.